Karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Maliki Hamza anayepatikana kwa simu nambari 0715 021684, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya pili tuliisha pale ambapo matokeo ya kidato cha pili ya NECTA yalitoka na mimi nikawa ni miongoni mwa wanafunzi walioweza kufeli. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya tatu. Baada ya matokeo ya NECTA kidato cha pili kutoka, nikawa ni miongoni mwa wanafunzi waliofeli. Nilizidi kuchanganyikiwa sana kwa sababu nilijua kwamba elimu ndio ingekuwa ufunguo na mkombozi wa maisha yangu. Nilizidi kuchanganyikiwa sana baada ya kufeli, lakini nikajipa tu moyo huku nikiwa najisemea kwamba sio kila aliyesoma na maisha mazuri. Nikawa najipa moyo tu. Nikawa najipa moyo tu kwamba sio kila aliyesoma basi ana maisha mazuri. Kuna wengine pia waliishia shule ya msingi na wengine hawakuweza kusoma kabisa, lakini bado tu wana maisha mazuri. Baada ya kufika nyumbani, nilimkuta mama mdogo ambaye ndiyo mke wa baba mdogo niliyekuwa naishi naye Buza kwa Lulenge. Akaniuliza kwamba kwa nini nilikuwa naonekana siko sawa. Akaniuliza vile, mbona unaonekana uko sawa leo po? Nikamjibu tu kwamba niko sawa. Kichwa ndio kilichokuwa kinaniuma, lakini nishakuwa nimemeza Panado. Nilimjibu vile. Nilimjibu tu vile. Nilishindwa kabisa kumwambia kama nilikuwa nimefeli, kwa sababu nilitaka nisubiri arudi kazini baba mdogo ndio niweze kumwambia. Nilishindwa kabisa kumwambia kwamba nilikuwa nimefeli, na usiku tukiwa tushamaliza kula chakula cha jioni, ndipo nikaamua tu kumwambia baba yangu mdogo kwamba nilikuwa nimefeli mtihani, kwa sababu hata kama ningemficha isingesaidia kabisa, angekuja kujua tu. Niliamua kumwambia ukweli kwamba nilikuwa nimefeli mtihani. Nilipomwambia vile babangu mdogo kwamba matokeo yametoka ya NECTA kidato cha pili na mimi nilikuwa nimefeli, sikutegemea kabisa kwa majibu aliyokuwa ametoa baba yangu mdogo. Sikutegemea kabisa. Baada ya kumwambia kwamba nilikuwa nimefeli, sikuweza kutegemea kabisa kama ingenijibu vile. Sasa kama Paulo umefeli mtihani, unafikiri utafanya kazi gani zaidi ya kuuza maji ya kandoro tu au kuuza karanga mtaani? Unafikiri utafanya kazi gani? Kwa sababu umeshindwa kutumia nafasi uliyopewa. Aliweza kunijibu vile baba. Alinijibu vile baba yangu mdogo. Baba, nafikiri matatizo yaliyotokea ndiyo yaliyonifanya kisaikolojia siko sawa, na ndiyo yameniathiri zaidi kimasomo. Lakini baba, naomba kama kuna uwezekano unipeleke VETA. Na kuhusu kuuza karanga na maji baba, itakuwa vigumu sana. Itakuwa vigumu kwa sababu mimi bado mdogo baba. Niliweza kuzungumza vile. Kukupeleka VETA itakuwa vigumu sana Paulo, kwa sababu nitaenda kuharibu tu hela zangu. Baba mdogo nilimweleza kwamba siwezi kabisa kufanya biashara yoyote kwa umri wangu. Nilikataa vile. Nilikataa kwamba siwezi kufanya biashara ndogo kwa umri wangu. Nilimweleza vile, lakini hakutaka kabisa kunielewa. Ndipo nikawa nakaa tu nyumbani. Siku moja nikiwa nimelala, ndipo akanifuata mama yangu mdogo na kisha kunigongea mlango. Aligonga mlango chumbani. Aligonga mlango chumbani mama yangu mdogo. Wepo hadi sasa hivi saa 2 bado umelala tu. Unashindwa tu kuamka kunisaidia kuteka maji, hata mtu wa kumtuma dukani na kosa. Kazi yako wewe ni kulala tu. Unalala kama makinda ya ndege. Hebu amka hapo ukaniletee majani ya chai dukani. Niliamka pale kitandani na sikunawa hata uso. Nikaenda dukani na kisha nikachukua pesa nikaenda dukani. Niliamka asubuhi ile na kisha kwenda dukani alikokuwa amenituma mamangu mdogo. Na kama nilivyokueleza toka mwanzo, ndugu msikilizaji wa simulizi yetu, kwamba toka nipoteze wazazi wangu na ndugu zangu, akili yangu ilikuwa imevurugika kabisa. Ilikuwa imevurugika na huwa napoteza kumbukumbu kabisa, kwa sababu naweza kuniambia jambo fulani, lakini ndani ya muda mchache tu nishakuwa nimelisahau. Nilikuwa napoteza hata kumbukumbu.
Nilipofika dukani nikanunua majani ya chai pamoja na mdarasini na iriki. Niliporudi nikaweka vitu vile vyote jikoni na kisha kurudi chumbani nikatandika kitanda. Nikawa naingia chumbani ndipo mama yule mdogo aliweza kuniita. Aliniita yule mama mdogo baada ya kuweka vitu jikoni na kisha kuingia chumbani. Wepo, chenji zangu ziko wapi? Aliweza kuniuliza. Hakuna chenji iliyobaki mama. Unasemaje Po? Hakuna chenji iliyobaki? Ndio mama, hakuna chenji iliyorudi kwa sababu nimenunua majani ya chai shilingi 400, mdarasini nimenunua 300, lakini pia iriki nimenunua 300. Nilikutuma mimi ukanunue mdarasini pamoja na iriki? Ndio mama, ulinituma, ndio maana nimenunua. Unanijibu tu unavyojisikia sieti. Sikutegemea kabisa siku ile pale mama alivyonifuata na kunipiga makofi. Sikuweza kutegemea kabisa. Sikutegemea kabisa pale mamangu mdogo alivyonifuata na kisha kunipiga makofi. Hivyo wewe utakuwa lini? Unakuwa kama huyu mwanangu anaitwa miaka 3 na kutuma vitu vingine na unanunua vitu vyako. Niliumia sana moyoni. Niliumia sana moyoni, niliumia sana, lakini sikuwa kabisa na jinsi, kwa sababu kwa kipindi kile sikuwa na kimbilio lolote. Sikuwa na kimbilio kabisa. Nguzo zangu zote zilikuwa zimeshadondoka kama mshumaa uliozima ghafla. Sikuwa kabisa na kimbilio. Usiku mamangu mdogo akiwa amelala na babangu mdogo chumbani kwao, ndipo wakaanza kunijadili. Walianza kunijadili usiku akiwa amelala. Hivi mume wangu, kwa nini Po amekuwa jeuri sana siku hizi? Amekuwa jeuri sana mume wangu. Yaani Po ni wa kunigomea mimi kweli? Amekugomea nini mke wangu? Nilimtuma dukani akanichukulia majani ya chai, lakini nimemuita chumbani kwake zaidi ya mara 3. Anaitika tu, lakini amegoma kabisa kuamka. Halafu ukiangalia imefika hadi saa 2 asubuhi bado amelala tu. Anashindwa kabisa hata kuamka asubuhi kunisaidia kuchota maji au kufagia. Nilizungumza vile mama mdogo. Kwa nini huyo Paulo amekuwa hivi sasa hivi? Nilimwambia nikutafutie kazi ya kuuza maji ya ukaranga, alikataa. Na sasa hivi analeta mambo yake ya kiburi hapa. Sasa subiri kesho asubuhi niongee naye. Kama amechoka kuishi mundani, basi azungumze tu aondoke, asiletee mambo yake ya ajabu hapa. Alizungumza vile baba mdogo. Nilimlazimisha sana kuamka. Akaamka huku akiwa amechukia, na badala ya kununua tu majani ya chai niliyokuwa nimemtuma, sasa sijui lengo lake ni komoe, maana akawa amenunua mpaka vitu ambavyo sikuwa nimemtuma kabisa. Alinunua mdarasini, akanunua mpaka na iliki wakati mimi nilikuwa nimemtuma tu majani. Alizidi kuzungumza vile mama mdogo. Nilipomuuliza kwa nini amenunua mdarasini na iliki, akasema eti mimi ndo nilikuwa nimemtuma vitu vile, na anazungumza kwa jeuri akiwa anaingia chumbani kwake. Mwache. Mwache mke wangu. Ndio acha kesho ifike itabidi nizungumze naye. Alizungumza vile baba mdogo. Kesho asubuhi ilipofika, ndipo baba yangu mdogo akaweza kunifuata pale chumbani kwangu. Paulo, siku hizi umekuwa ni jeuri sana, si eti? Hapana baba, mbona mimi niko vizuri sana na sijawahi kufanya kosa lolote. Wewe ni wa kumgomea mama yako wewe. Anakuamsha ukanue majani ya chai dukani unakataa. Anakubembeleza sana, unaenda huku ukiwa umechukia alafu umenuna. Alafu unanunua na vitu ambavyo hajakutuma ili umkomoe au? Nakuuliza ili umkomoe au iweje? Alafu akikuuliza kwa nini umenunua na vitu ambavyo hajakutuma, unaongea kwa jeuri kwamba amekutuma. Unaongea kwa jeuri tena huku unaingia chumbani. Kwa hivyo mke wangu siku hizi amekuwa chizi. Hapana baba, mimi nilikuwa nimelala, mama akanigongea mlango, akaniambia nikachukue pesa kwenye meza kisha nikanunue majani ya chai, lakini kwa kuwa nilikuwa nimetoka usingizini sikuweza kumsikia vizuri, kwa sababu kila siku akinitumaga naenda kununua majani ya chai pamoja na iliki na mdarasini, na kumbe jana akawa amenituma tu nikanunue majani ya chai. Lakini kuhusu kumgomea na kumletea kiburi, sio kweli baba, sio kweli, sio kweli, sio kweli nini? Ina mama Aneth siku hizi amekuwa chizi, analopoka tuwe. Nakupa onyo la mwisho, usije ukamletea mke wangu jeuri. Kama umechoka kukaa hapa nyumbani, basi ondoka, dondoka tu, sitaki kumsumbue kabisa mke wangu, dondoka. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana baada ya baba mdogo kuzungumza maneno yale, kwa sababu ndio nikaweza kukumbuka ule msemo unaosema kwamba yatima hadeki. Nilikumbuka msemo ule. Nilikumbuka msemo kwamba yatima hadeki. Alipoondoka pale chumbani babangu mdogo, ndipo nikaanza kulia tu huko nikiwa najisemea mwenyewe moyoni, nikawa nalia tu.
Nikawa nalia tu baada ya kuondoka babangu pale asubuhi. Yuko wapi baba yangu? Yuko wapi baba yangu? Yuko wapi ndugu zangu? Nani mtetezi wangu jamani? Nani kimbilio langu mimi? Je, Mwenyezi Mungu, nani? Nani mtetezi wangu Mungu? Nilijililia pale tu nilipokuwa nakumbuka wazazi wangu, hasa mama yangu, kwa sababu alikuwa ananipenda sana na pia alikuwa ananitetea sana pale nilipokuwa nimemkosea. Na pia alikuwa ananitetea sana pale nilipokuwa nimekosea. Nilikuwa namkumbuka sana mama yangu. Nakumbuka kipindi niko darasa la 3 katika shule ya msingi Miburani, pale nilipovunja chupa ya chai kwa bahati mbaya, baba aliweza kunifukia sana na kutaka kunipiga, lakini mama alikuwa ananitetea tu. Alikuwa ananitetea mama. Mama aliweza kunitetea. Msamehe mtoto mme wangu, usimkaribie kwa sababu amevunja kwa bahati mbaya. Mama alikuwa ananitetea sana mama yangu. Alikuwa ananitetea, alikuwa ananipenda mama. Alikuwa ananipenda mama yangu. Nikikumbuka maneno yale, nilikuwa nalia tu na huko nikisema kwamba yuko wapi mtetezi wangu mimi pale nilipokuwa nimekosea. Nilikuwa nalia tu. Nilikuwa nalia tu nikijiuliza nani wa kunitetea? Kwa nini wazazi wangu mmeniacha katika dimbwi la giza na mateso? Iko wapi furaha yangu mimi? Iko wapi? Iko wapi furaha yangu mimi? Niliendelea kutokwa tu na machozi pale chumbani. Niliendelea kulia tu. Niliendelea kulia tu pale chumbani, na kuna siku ambayo sitakuja kuisahau maishani kama siku ambayo. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 3 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Je, ilikuwa ni siku gani ambayo sitaweza kabisa kuisahau? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya Nani wa Kunifuta Machozi.